Ni misukosuko ya aina gani hiyo. Sasa nitakuwa ninatoa sasa mambo yetu mengine ya ndani. Sisi tulikuwa marafiki na still ni marafiki, and katika urafiki wetu of course tumefanyana vitu vingi, unaona, vizuri lakini pia na vibaya, unaona. So I want to stand here nianze kuanza, unajua tulifanyana hivi na hivi na hivi, no. Lakini what I know ni kwamba nime play part kubwa kwenye maisha yake. I did my part kama rafiki. Wananiongezea tu hizo sifuri, wananiongezea sifuri. Ya, ni gari ambayo mpaka nimefanikisha, kwa sababu nimeiagiza, mpaka nimefanikisha kuileta hapa imenigharimu kama 85 fulani, 83, sio 85, 83 fulani hivi na change zake.
Juma umetoa milioni 20 nzima Juma.
Ni 60 ile.
60 wapi? Milioni 83.
60. 60 ilikuwa naye.
Sasa mbona ikasema 83? Mnatuvuruga jamani, tujui tununue la 60 au tununue la 83.
Ni 60.
Tuelekezeni.
Labda ananili na ushuru.
Labda ushuru nini nini kutoa, lakini huko limetoka 60 mpaka hapa labda katika ushuru na nini na nini.
Lakini ni 60. 60.
Haya, hamna neno.
Ehe, huyo. Na leo asubuhi nimeona kwa mara ya kwanza, unajua wasanii mpaka kukubaliana kwamba mtu kumpa maua yake fulani, hongera kwa kile ambacho unakifanya ni ngumu sana. Leo asubuhi nimeamka nimekutana na comment ya Shamsa Ford.
Shamsa Ford anaga mbambamba.
Shamsa bwana ameenda pale kwenye ukurasa wa Wema Sepetu ameandika, baby wewe ni star namba 1 Tanzania, usiyetumia nguvu na hakuna kama wewe, hilo halipingiki.
Tanzania ni kweli haipingiki.
Yaani kumbuka Shamsa ni star, ni mwigizaji mwenzie maarufu, lakini amempa maua yake mapema Wema Sepetu.
Ndio. Ndio.
Hivi ndio inavyotakiwa.
Wema, mimi nikwambie tu ndugu yangu, sawa uko na Whozu. Wema, kama Mwenyezi Mungu anakufungulia nafasi nyingine mdogo wangu. Mimi nimeshakaa na Wema, nimeongea naye kwa uchache tu.
Usichezee.
Wema, Mwenyezi Mungu akikupa hii chance nyingine tena, yani usiichezee, makonzi yatakuhusu.
Kabisa.
Kwa sababu mimi nikwambie Wema, yani kwanza yani she's a sweetheart, sweetheart, sweetheart.
Kwa watu ambao wamekaa na Wema ndio wanamjua Wema bwana.
Yani wanamjua Wema yukoje.
Wema.
Yani Wema ni ana moyo wake maskini.
Wema ana roho bwana.
Mwenyezi Mungu amjalie Wema kawasaidia wengi. Lakini Wema kidogo alivyo nani hapa, marafiki wengine pia walimkimbia.
Sana sana.
Na ndio maana siku nilimchamba nikamwambia wewe huna marafiki.
Kweli.
Wewe Wema huna marafiki, una watu kitu.
Una watu kitu.
Lakini kwa sasa hivi Wema, mimi nakwambia na imani utakuwa umejifunza. Last chance.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu anaitoa kwa mara hiyo.
Mara moja.
Habari ndio hiyo.
Usichezee.